Television, the City Station.
Serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais John Pombe Magufuli imekuwa ikitilia mkazo sera isemayo "Hapa kazi tu", ikiwahamasisha Watanzania kuingia kazini na kulitumikia taifa. Biashara ya makopo imekuwa ni biashara iliyopewa kisogo nchini na wengi wakiidharau biashara hiyo mpaka wafanyabiashara wake na kuwaona ni watu duni. Benjamin Sebastian ni mmiliki wa kiwanda cha kuchakata makopo ya plastiki, anasimulia historia yake tangu alipoanzia kuokota makopo mpaka kufikia hatua ya kumiliki kiwanda hicho.
Nilianza kuokota mimi kama mimi, nikawa nawauzia watu, na baadaye nikajituma, nikaanza kufanya mimi kama mimi. Na baada ya kupata uwezo nikanunua mashine, nikawa natengeneza mimi kama mimi. Lakini nilianza kama walivyokuwa wanaokota wengine wanaowaona.
Okay.
Changamoto ziko nyingi sana. Kwanza moja ni hii dharau, jinsi ninavyodharaulika mitaani unapokuwa unaonekana unafanya kazi ya makopo. Hata wewe ukimweleza labda rafiki yako mimi nafanya biashara ya makopo, kwanza anakushangaa. Kwa sababu anajua kwa nini wewe unafanya biashara ya uchafu. Unaona? Lakini uchafu huu hatukuanza sisi, wamekuja wageni ambao wametufundisha. Mfano kuna Wachina ndio ambao wamekuja wananunua vitu kama hivi, wao ndio walioanza kufanya biashara hizi na sisi tukafuata. Washirikiane na sisi wanapotuona mitaani tukiwa tunaokota, wasitudharau, wasitufikirie tofauti, kwa sababu watu wengine nadhani wanaweza kutufikiria kwamba sisi wezi, kwa kumuona mtu anapita na mfuko na nini, ushaona bwana. Yaani tuko katika mazingira magumu tunapokuwa tunafanya hizi kazi zetu za kila siku. Na ningeomba waelewe kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine. Unapomuona muokota makopo ujue yuko kazini kama jinsi unavyokuwa wewe kazini.
Ombi langu sana kwa wananchi wote wa Tanga, yani wathamini hii kazi wanafanya vijana, kwa sababu mmoja katika ajira ambazo zinapatikana ni fursa, yani kwa kifupi yani. Ila si wadharau kwa ajili ya uchafu wao, ni hali ya kawaida. Ni hali ya kawaida. Ni kazi kama kazi nyingine tu, kama kuchukua scraper, kuokota hiki, kununua hiki, kufanya hivi, kufanya hivi, hizo ni kazi miongoni ya kazi. Kwa kule uchafu, yani mtu usiujaji sana kulingana na mazingira jinsi yalivyo unavyopatikana, kwa sababu sehemu kama jalalani huwezi kuramba hivi kwa sababu jalalani ukaenda kwenda pale pale, kitu ambacho hakiwezekani.
Hakiwezekani.
Wewe.
Somesha nakidhi mahitaji yangu yote, nalipa kodi za nyumba kupitia kazi hii. Ninawaaminisha kwamba wanaofanya kazi hawa ni watu ambao wamesoma, ni watu na elimu zao. Yaani sio kazi kwamba labda inafanywa na watu wa hali za chini au labda waliochanganyikiwa, hapana. Ni kazi tu kama kazi nyingine.
Kulea familia yangu na kwamba mimi ni mjane, niko peke yangu, lakini kazi hii ndio inanifanya niishi na familia yangu na kusomesha. Oh, na mmoja sasa hivi yuko form 6, mwingine yuko chuo. Mwanangu wa mwisho ndo amefanya mtihani wa form 4 mwaka huu.
Form 4.
Lakini twashukuru kazi hii, mimi ndio kidogo alhamdulillah namsaidia mwenzangu akichemka kutoa huku kutoa huku kutokana na ada na nguo kama za watoto za shule, vitabu nini na nini, ndio hivyo twasaidiana, nashukuru.
Sawa sawa.
Alafu pia hivyo hivyo kazi hii imesaidia, nimejenga nyumba yangu vyumba hivi vitatu, alafu kuna watoto kama watatu hivi wako vyuoni huko Shamsi Maarifa na Dhaharau. Kwa kweli nashukuru kazi hii inasaidia kuwalipia huko.
Sasa Tanga TV ipo kiganjani mwako kupitia simu yako ya mkononi. Unaweza kupata matukio mbalimbali ya ndani na nje ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya, subscribe YouTube channel yetu Tanga TV Online, lakini pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.